Makala spesheli ambapo miaka 25 alikuwa mraibu wa dawa za kulevya akitumia sana sigara, jambo ambalo lilipelekea yeye kushikwa na ugonjwa wa saratani ya koo. Katika makala ya wiki hii ya Mwanaume Ni, Cecilia Lubanga anaangazia safari ya Robert Mwangi ambaye ameugua saratani kutokana na uvutaji wa kupindukia wa sigara.
Uchungu ni hamu kwa nafsi, kando na kujuta kutokana na labda matendo yaliyopelekea uchungu huo. Mara kadhaa nafsi huteseka na maswali chungu nzima. Kila siku Robert Mwangi anaishi na matokeo ya maamuzi yake maishani. Anajaribu kukubali jinsi mambo yalivyomwendea huku akijutia kilichomfikisha katika hali hiyo. Anakumbuka siku ambazo aliweza kuzungumza bila kizuizi chochote, kucheka bila kutumia kisaidizi hiki cha sauti. Kifaa hiki sasa ndicho anachokitumia ili kuweza kusikika, sauti yake ikiwa imeathirika na anasa aliyochagua maishani, uvutaji sigara.
During our days, we thought that smoking was the in thing. We thought smoking would even make you get a girlfriend or something like that because you are a man of a class. And we didn't know that tobacco is very addictive, especially because of the nicotine that is in tobacco. That's why I'm very bitter with that drug called tobacco. And I believe if it wasn't for tobacco, I would still be having my voice. All this time, I never knew that tobacco is a dangerous drug until I was diagnosed with voice box cancer.
Ni jambo lililoanza akiwa kijana mdogo, ikawa mazoea na akawa mraibu wa tumbaku kwa kiwango kikubwa, huku akivuta sigara takriban 20 kwa siku.
My lowest time as a man was when I was going through a lot of pain during the radiotherapy sessions. That was the year 2003. I was subjected to 33 radiotherapy sessions to try for the doctors to try and clear the cancer cells which were on my throat. I went through a lot of pain. My tongue was full of sores because of the radiation. I remember for a period of 2.5 years, between 2003 and 2006, I lost saliva in my mouth. I could only lubricate my mouth by sipping water. I believe that was my lowest moment, which made me regret the first cigarette I smoked when I was in secondary school. I regretted so much that I prayed to God to spare my life so that I can campaign against tobacco use and help other young people or other men stop using these products.
Kujitibu pia kukamgharimu pesa mingi, huku akitumia zaidi ya milioni 5 kwa matibabu tu.
The money I spent and the pain is not worth starting to smoke at all, at all. That money was enough to buy myself even a plot and even put up a house. So I regret having started smoking in the first place.
Ni anasa ambayo ilimpa ugonjwa wa saratani ya koo mwaka 2003, ikimlazimu kuishi na maumivu haya.
There are very many that call me and tell me they heard me through the media and they heard my story, and some of them tell me they stopped forthwith using tobacco products. But again, I may not even concentrate so much on the number of people I've been able to talk to and I've been able to make them change their habit of using tobacco products. My belief is If I can only change one person, that has always been my target. If I'm able to transform two people, then that one I consider it to be a bonus. When I change one person, then he also goes and changes another one. That is the only way we are going to help this country.
Kwa sasa ni mwanaume ambaye ana taji kadhaa kwa jina lake. Maisha yake ya awali ikimpa ari na fahari ya kubadilisha maisha ya wengine. Robert sasa amejitwika jukumu la kuwasaidia wanaotatizika na matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwashauri na kuwasaidia huku akitumia maisha yake kama mfano.
Let me tell whoever is a smoker outside there, or a tobacco user, any tobacco product damages your health. Many of the people I have counseled and they have stopped smoking, I tell them, after you stop smoking cigarettes, the first 6 months, the first person to tell you that you have improved is your wife, because smoking reduces your bed performance. So the moment you stop smoking cigarettes, the first person to congratulate you is always your wife.
Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.